Mimi ni Timothy Mali, Mr Updates, na hii ni Global TV. Sasa taharuki mitandaoni baada ya Diamond Platinumz kutoka kwenye lebo ya Wasafi kuposti picha akiwa na Wiz Khalifa huko nchini Marekani. Diamond Platinumz aliposti picha hiyo, lakini kwenye caption hakuandika kitu chochote ambacho kinaashiria kwamba kuna kitu ambacho kitatokea kati ya yeye na Wiz Khalifa, yani kama kuna kolabo ya pamoja au la, au wamekutana tu akaamua kupiga picha, yote haifahamiki. Lakini wengi wamehisi kwamba kuna kolabo kati ya Diamond Platinumz na Wiz Khalifa kwa sababu walisema atasalia nchini Marekani ili aweze kuikamilisha albamu yake mpya ambayo anatarajia kuiachia hivi karibuni. Lakini Diamond Platinumz hakuonekana na Wiz Khalifa tu. Hapo nyuma kidogo kuna picha zilikuwa zinasambaa mitandaoni akiwa na mkali wa michano kutoka Marekani Busta Rhymes, lakini pia producer mkubwa kabisa duniani Swizz Beatz. Wote walionekana pamoja huko Marekani. Diamond Platinumz mpaka muda huu yuko nchini Marekani baada ya kushiriki tuzo za BET pale Los Angeles nchini Marekani. Kwa hiyo amesalia nchini Marekani mpaka muda huu anakamilisha albamu yake ambayo ipo mbioni kutoka. It's okay, lakini yote kwa yote Watanzania wote macho yao yapo kwa Diamond Platinumz kwa sasa, wanasubiria waone ni nini ambacho anakiandaa huko, kwa sababu wanavyoonekana na wasanii mbalimbali ambao ni wakubwa duniani, basi tunatarajia kwamba basi mambo yatakuwa mambo kwelikweli kwenye hiyo albamu yake mpya ambayo jina lake bado hajaliweka wazi mpaka muda huu. Lakini wapo watu wengine wanaosema kwamba Diamond Platinumz alipata hasira baada ya kukosa tuzo ya BET 2021 pale Los Angeles. Kwa hiyo amejipanga kisawasawa na kuwaonyesha kwamba yeye anaweza kufanya zaidi ya wao wanavyotarajia. Sawa, kama una maoni yoyote juu ya hili basi dondosha komenti yako hapo chini, halafu sisi tutaipitia. Lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare mara nyingi zaidi. Mimi ni Timothy Mali, Mr Updates. Kwenye Instagram utanipata kwa jina la Timothy_Mali na hii ni Global TV.
Habari njema kwa wateja wetu. Msimu huu wa Sabasaba, Ritaji Home Deco tunakuletea punguzo kwenye bidhaa zetu zote kuanzia carpet nzuri na za kila aina, mashuka mazuri, duvets za kisasa, mito na mataulo. Ofa hii inapatikana kwenye maduka yetu yote ya Dar es Salaam na mikoani. Kwa mawasiliano zaidi, tupigie kwa namba 0766800600 au 0715999006. Ritaji Home Deco, suluhisho la kupendezesha nyumba yako.